Basi mtazamaji, mahali pale unanitazama kutoka, nashukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo makubwa na mambo ya maajabu katika maisha haya ambapo tunayaishi katika siku ya leo. Inamgharimu Mungu ili akaweze kututengeneza, ili akaweze kututengeneza tuwe vile tulivyo katika siku ya leo. Ile gharama inamkosti Mungu kutulinda ili tukaweze kufika siku kama siku ya leo, na kuambia ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akaweze kukubariki na Mungu wa mbinguni akaweze kukuonekania, akaweze kukutendea mambo makubwa na mambo mema katika maisha yako. Bwana Yesu akaweze kukuinua, Bwana Yesu akaweze kukutenda mema. Yeye ni mfalme wa falme. Yale Yesu ametenda, zile kazi zote Yesu ametenda arudi. Yesu akitenda kazi katika maisha yako anatenda mara moja na arudi. Maandiko inatuambia kwamba wale alitendea miujiza katika Biblia hakurudia. Aliwatendea mara moja na kutoka hapo hakurudia. Kutoka hapo walikuwa wamebaki na testimony. Walibaki na testimony. Kwa hivyo leo hii tunaenda kuangalia mimi pamoja na wewe maandiko kidogo tu vile Yesu, kazi zile Yesu alizotenda. Kitabu cha Yohana 4 mstari wa Yohana 4 kuanzia mstari wa 5. John chapter 4 verses as from verse 5. Tutazungumza na I think wacha tuzungumze, tusome kwa Kisungu. Kwa Kiingereza inasema hivi: In Samaria he came to a town named Sychar, which was not far from the field that Jacob had given to his son Joseph. Jacob Israel was there, and Jesus Jacob Israel was there, and Jesus, tired out by the journey, sat down by the well. It was about noon. Samaritan woman came to draw some water, and Jesus said to her, "Give me a drink of water." His disciples had gone into town to buy food. The woman answered, "You are a Jew, and I am a Samaritan. So how can you ask me for a drink?" Jews will not use the same cup and bowl that Samaritans use. Jesus answered, "If only you knew that God is I repeat again. Jesus answered, "If only you knew that God is gives and who it is that is asking you for a drink, you could ask him and he could give you living water." "Sir," the woman said, "you haven't got a bucket and the well is deep. Where would you get that life-giving water? It was our ancestor Jacob who gave us this well. He and his son and his flocks all drank from it. You don't claim to be greater than Jacob, do you?" Jesus answered, "All those who drink this water will be thirsty again. But whoever drinks the water that I will give him will never be thirsty again. The water that I will give him will become in him a spring which will provide him with a life-giving water and give him eternal life." "Sir," the woman said, "give me the water, then I will never be thirsty again, nor will I have to come here to draw water." Go and call your husband," Jesus told her, "and come back." Verse 17, "I haven't got a husband," she answered. Jesus replied, "You are right when you say you haven't got a husband. You have been married to 7 men, and the man Who you live with now is not really your husband. You have told me the truth. I see you are a prophet, sir. The woman said, My Samaritan ancestor worshipped God on this mountain, but you Jews says that Jerusalem is the place where we should worship God. Jesus said to her, Believe me, believe me, woman, the time will come when people will not worship the Father either on this mountain or Jerusalem. You Samaritan do not really know whom you worship, but we Jews know whom we worship, because it is from the Jews that salvation comes. Praise the name of Jesus. Basi katika siku ya leo, mtazamaji, wewe ambapo naye nitazama katika siku ya leo, umesikia maneno haya ambapo tumeyazungumza hapa kidogo tu. Tumezungumza juu ya mwanamke Msamaria yule alienda pale kwa kisima, na alipoenda pale kwa kisima akawa anachota maji yake kawaida, akiwa na mtungi wake wa kuchota maji. Biblia inaniambia naye Yesu akapitia mahali pale, akawa anataka kumsaidia huyu mwanamke. Yesu akamwambia huyu mwanamke, nipe maji ninywe. Huyu mwanamke akamwambia, sina kitu na kisima kimekuwa kirefu. Yesu akamwambia, mwanamke, ungalijua ni nani amekuomba maji, ungalimpa, naye angekupatia maji, na hayo maji yana uhai, na hayo maji ukiyanywa utasikia kiu tena. Basi ikawa challenge kwa huyu mwanamke, ikawa challenge katika maisha yake. Akaanza kuyafikiria, huyu mtu ananiambia eti anipe maji, atanipatia maji gani? Huyu mtu atatoa wapi kitu ya kuchota maji ili akaweze kunipatia? Huyu mwanamke akamwambia, wewe hauna ndoo ya kuchota maji kutoka kwa hiki kisima, utatoa wapi? Yesu akamwambia, amini mwanamke, huyu mwenye mnaongea na yeye ungalijua ni nani, angalikupatia maji, na hayo maji ungalisikia kiu tena, hayo maji angalileta chemichemi ndani ya moyo wako. Mwanamke akasema, ndio, nimekubali, sasa nipe maji. Akimwambia Yesu, nipe maji. Basi mwanamke wakati alikubali, topic ikabadilika. Wakati mwanamke alikubali, hali ikabadilika. Yesu akamwambia sasa, hawakuongea tena juu ya maji. Akamwambia enda basi, enda nyumbani ukuje na mumeo. Umesikia Biblia inatuambia mwanamke akamwambia, saa umeniambia vizuri, mimi kwa sasa sina mume. Na Yesu akamwambia, si umeolewa kwa wanaume saba? Si umekuwa kwa wanaume saba? Hata huyu anamkana, huyu amekuwa na yeye jana, anamkana. Wakati huo huo huyo mwanamke akamwambia, hiki kisima tulipewa na Yakobo, tumekunywa sisi watoto wake na mifugo yake imekuwa ikikunywa mahali hapa. Wakati inakuja wakaanza kuzungumza sasa, wakatoka hata kwa mume, wakakuja kwa mambo ya kuabudu. Akamwambia, nyinyi mnaabudu Yerusalemu, sisi tunaabudu kwa milima huko. Yesu akamwambia, nyinyi mnaabudu kitu msichokijua. Pale chini mwanamke akamwambia hivi, mimi ninajua yule mwenye atakuja kutuweka vizuri peke yake ni Mesaya. Na kukata haraka, Yesu akamwambia huyu mwanamke hivi, huyo unayesema Mesaya ni mimi. Huyo mnayesema Mesaya ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwanamke akastuka, akafuatilisha statement zile huyu amemwambia kutoka juu, kumuomba maji, akawacha maji. Akakuja akamwambia, leta bwana yako. Akamwambia sina bwana. Akamwambia na ule mlikuwa naye jana. Amezungumza juu ya kuabudu. Naye amemwambia sasa waachana stories za kuabudu. Yesu alitoa huyu mwanamke Vitu zote zile alikuwa anashikilia katika maisha yake na zile sababu amekuwa nazo katika maisha yake ambapo zilikuwa zinamzuia ya kwamba huyu mwanamke sasa hawezi kupenya, hawezi kufaulu, hawezi kuinuka kwa sababu ya zile sababu alikuwa ameshika. Na zile sababu ukiona vile alikuwa ameshishika, zilikuwa zimeshikamana na desturi, zilikuwa zimeshikana na utamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamng'oa kutoka pale, na Yesu akamwambia mwanamke hivi, mwanamke, wacha nikwambie ya kwamba siku inakuja wale watakaye muabudu Mungu watamwabudu kwa roho na kweli, na hao ndio Mungu anayewatafuta. Unaangalia Yesu anaambia huyu mwanamke pale ya kwamba yeye atampatia maji. Atampatia maji gani? Mwanamke amesimama katika kisima kiko fisco, naye Kristo Yesu amesimama katika kisima cha spiritual world. Amesimama katika kisima cha kiroho. Vile Yesu amesimama katika kisima cha kiroho, anamwambia huyu mwanamke hivi, ukikubali leo hii wewe unachota maji kutoka kwa kisima cha kawaida. Leo ukikubali, mimi nitakuchotea maji kutoka kwa kisima cha kiroho. Na ukiwahi kunywa maji kutoka kwa kisima cha kiroho, hautasikia kiu tena. Haleluya. Kwa hivyo katika masaa haya na wakati huu unanisikiliza mtazamaji kutoka pale mahali popote bado unanitazama kutoka YouTube, kutoka wapi, kutoka Facebook, kutoka WhatsApp, ninakuahidi ya kwamba Bwana Yesu unahitaji maji ndani ya moyo wako, na maji unahitaji si maji haya ya chupa, si Dasani, si maji haya Kilimanjaro, si maji hayo umeyazoea, lakini maji unayoyahitaji katika maisha yako ni maji yanayochotwa kutoka kwa kisima cha kiroho. Wakati Yesu alipatia huyu mwanamke maji kutoka kwa kisima cha kiroho, maandiko inaniambia huyu mwanamke alibubuchikwa na ushuhuda, akatoka akaanza kukimbia, akiingia kwa kila mlango, akiingia kwa kila geti, akipita kwa kila barabara, akiambia watu hivi, njoo muone mtu amenipatia maji na sasa sisikii kiu tena. Njoo muone mtu ambapo amezungumzia moyo wangu na moyo wangu umewacha kusikia kiu. Nimetafuta wanaume wengi mpaka saba, lakini hakuna mwanaume mwenye alinifanyia kile ambapo kitaondoa kiu ndani ya maisha yangu. Akaambia watu, na watu wakaanza kumiminika, watu wakaanza kuteremuka, wakiingia kwa kisima cha Yakobo ili wakaweza kupewa maji. Sio maji yale yako kwa kisima, yale maji wanang'ang'ana usiku na mchana, wanapigania kwa hiyo maji, kwa sababu wanasema ulinipata hapa. Sasa si hii maji kwa kisima cha Yakobo, lakini maji yanachotwa kutoka kwa kisima kilicho hai, ambapo ni kisima kinatoka kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kisima kinatoka kwa roho. Kumbe watu wakichotewa maji kutoka kwa kisima cha kutoka kwa roho huwa wanabarikiwa, huwa wanafanikiwa. Hayo maji wakichotewa yanamaliza kiu katika maishani mwao, yanamaliza kiu katika hali zao. Wewe uko ndani ya wapi? Huyu mwanamke alikuwa kwa kisima cha Yakobo, kisima hiki ambapo kilikuwa kinafanya anapata kiu kila wakati na kila mara. Wewe uko kwa kisima gani? Wewe uko kwa nini ambapo kinakufanya Yesu